Wamekuwa na kikosi kizuri
Wamekuwa na kikosi
Yeah.
na ile na ananikumbusha hapa Dr.
kizuri sana.
Albino kutoka Temeke Hospitali.
Ndio.
Sema Dr. Albino kutoka Temeke Hospitali, jana jemedari kapepesa macho. Hebu leo muulize Baba Mzungu na Maestro kale kamsemo kwamba Yanga inakata upepo dakika 60 bado kapo?
Maulid, mimi kuna siku ya kwanza kabisa nadhani nilisema hapa. Tulikuwa wote hapa.
Yes, ndio.
Nikasema hivi, inawezekana mazungumzo kukata upepo tunavyofikiria. Inawezekana ikawa ni plan. Jamaa tunacheza mpaka dakika fulani. Sisi tunaonekana kabisa timu yetu bado inaonekana haijakaa sawa sawa.
Alafu tuna
Tufika muda fulani tuna calm down ile pressure game, tunaendelea kucheza kwenye mazingira namna hii. Yawezekana pia ni maelekezo. Upande wa pili tunaona kwamba unakata upepo. Anyway, yawezekana yapo, lakini nani anayefahamu? Lakini baada ya mechi zinamalizika, wanapata matokeo ya ushindi, watu wanasonga mbele, wako katika nafasi nzuri ya ligi. Umeona katika mechi tu iliyopita, nani ambaye alizungumzia? Ina maana kukata upepo katika mechi ya nyuma, alafu unakuja kucheza vile katika mechi inayofuata. You can see it's a plan.
Baba Mzungu unasemaje?
Yanga bado inakata upepo na Yanga bado hawana timu ya majivuno hivyo kama ambavyo wanajaribu kuitazama timu yao. Wana timu nzuri ukilinganisha na season zilizopita, and yes again ni timu ambayo ina improve kila kukicha, lakini bado Yanga si timu ambayo inakupa uhakika hata aina ya matokeo ambayo wanayo mpaka sasa. Hata msimu uliopita pia Yanga walikuwa nayo kwenye mechi tano za kwanza za ligi za msimu uliopita, Yanga alikuwa ameshinda michezo minne na ametoka sare kwenye mchezo mmoja.
Ndio.
Sasa ana mechi nne, ameshinda michezo minne. So Yanga bado haijakaa sawa sawa, lakini Yanga ambayo ina improve.
Sawa.
Of course, na mimi.
Yeah.
Hiyo nukta nzuri kaweka Baba Mzungu, tarejea hapa eh.